Wacha niseme ukweli, Mungu ananiona, nisidanganyane.
Ndio. Ndio.
Nilimwambia kuna siku tu nilimwambia DJ Mo nataka kufanya ngoma na Rose Muhando.
Ndio.
Chini ya maji akaenda akapanga, na asubuhi asubuhi siku moja akaniambia by the way Rose anakuja nyumbani.
Eh. Ah.
Nikamwambia, ah? Nikamwambia, akaniambia, nikamwambia kwani ulipanga? Akasema nilikuwa nataka kusurprise.
Ah.
So jua leo saa 8 Rose anakuja, alafu tukuja tu tukule nini. Rose kufika tukakuwa marafiki na hapo nyimbo basi ikatokezea.
Eh. Eh. Ah.
Yes.
Oh, all right.
Yeah.
Nice. I like that. Mlirekodi wapi?
Tulirekodi kwa Teddy B.
Kwa Teddy B.
Producer Teddy B.
So Rose Muhando yuko Kenya?
Alikuwa
Oh, alikuja akarudi nchini Tanzania.
amerudi Tanzania. Ako sawa, hata ukimwona kwenye videos unaona anakaa vizuri.
Anaendeleaje Rose? Eh. Maanake kulikuwa na video zile zisumbua sumbua, kuna wakati ilikuwa oh sijui nini, I don't know what was happening.
Kila mtu but naona kama watu walimwekelea vitu zingine ilikuwa kuwekelewa.
Eh.
Yaani watu waliongeza chumvi na Royco na wakaongeza mpaka biriani ndani ya na supu mpaka wakaongeza kila kitu.
Eh. Eh. Eh, kweli.
Kwa sababu watu wanapenda kuongezea, watu walipenda kuongezea, wengine walimzika, ilikuwa hata na trend ati kifo cha kuna mwingine wengine walimzika kifo cha Rose Muhando.
Na watu wanapenda kuongeza. Eh. Eh. My God. Oh Lord.
Na mimi nilipopatana naye tukaanza kuongea, ni mwanamke ana hekima, alinipatia hekima mingi sana.
Yes. Yes. Yes.
Na alinipatia yani maneno mingi, yani alinielezea kuhusu muziki. Unajua amekuwa hapo for years and years.
Yes. Yes.
Na nililearn a lot from her and she's a blessed woman kabisa.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Yani kwanza ni akona, yani akona psyche ingine ya Mungu.
Yes. Hebu nikuulize, mtu kama Rose Muhando wakati anaekelewa mambo mengi kama hayo, anasimama vipi?
Mimi nimejua siri yake, nilijua siri yake ama siri yangu ya kusimama kama mtumishi wa Mungu ni Mungu tu.
Unasimama vipi? Yes. All right.
Na usipelekwe na umbea ya saa zile wanakusifu, usiingililie, usipeleke kichwa hapo.
Yes. Yes.
Saa leo hawakusifu, usipeleke kichwa hapo.
Yes.
We ishia mtu mmoja. Hiyo ndio siri.
All right. All right.
Because binadamu wale wale walisifu Yesu ni wale wale walimsulubisha.
Kweli.
So kwa hii wa life mimi nimelearn kitu moja.
Yes.
Have only one audience. Live for God alone.
All right. Not for people.
Because today, yes, today people will praise you.
Yes.
Tomorrow they'll abuse the same same people will abuse you. So live for God.
Yes. Yes.
Yes.
So unasimama na Mungu tu.
Peke yake.
Wakati wanakusifu, wakati wanakuchokoza, wewe simama na Mungu.
Haikubabaishi, haijalishi.
Haijalishi. Na unafuata mkondo wa Mungu.
Leo akikusifu haijalishi, leo akikutusi haijalishi, weka tu na Yesu.
Na saizi tumesimama wewe. Umesimama kweli.
Kidete kwa sababu ya neema ya Mungu.
Kidete.
Oh, kwa sababu ya neema ya Mungu.
Manake hata wewe pia wamekusifu na wamekuchocha.
Nakwambia that's why tulisema
Wamekuchomea pia. Yes.
mbwa mwitu walipiga kelele, nikaziba masikio, nikaona Yesu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Yaani hii song tunaimba yale tumepitia sisi, mimi na Rose.
Ah, nice.
Yale hatuimbi tu kuentertain.
All right.
Tunaimba kumsifu Mungu kwa yale ametutoa Alex.
All right. All right.
Sisi na mimi na dadangu Rose tumepitia.
Ndio.
Nakumbuka nikiwa ICU, like the first sentence, tukiwa kwa mauti hapo.
Ndio. Ndio.
Mimi nimekuwa ICU, pia yeye amepigania maisha yake.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Na hapo Mungu ametutoa hapo.
Mm.
Na ndio nikakwambia, yani tuna hii nyimbo tunasifu nguvu zake Mungu.
Ndio.
Na tunaambia wale watu wanatusikiza popote ulipo, don't give up on God.
Yes.
Ukitusikiza Milele FM, sijui unasikiza ukiwa wapi, sijui uko na shida gani, Mungu anaenda kubadilisha hiyo shida iwe vice versa.
Yes. Yes. Yes.
Sisi tumekuja, si ati tumekuja tu kuentertain.
Ah. Yes.
We have come to speak and testify of yale Mungu ametenda kwa maisha yetu. Yaani sisi tunapaza sauti kusema yale Mungu ametenda.
Yes.
Yes.
What happened to ICU? Hujaniambia story sasa.
Unajua watu wajui nilikuwa na high blood pressure for very long.
Oh, pole.
For very long.
Okay.
Na kuna time nilikuwa siko kwenye mtandao sana ama siko kwenye media sana.
Ndio, ndio.
That is the time ilikuwa hardest hit.
Ndio.
Nobody knew.
All right.
And ilikuwa kwanza especially nikishika mimba hivi nilikuwa bedridden.
Ndio.
Sasa nakumbuka nilipozaa Wamboi after 4 months, I think 4 or 5 months in April 2016 nilikimbizwa ICU.
Ndio. Mm. Yes. Yes. Ndio.
Na nilikuwa tu nyumbani naomba. Najua watu wata find this funny, but let me speak about Jesus so that people know Jesus exists.
All right.
Nilikuwa nyumbani naomba tu juu napenda, that's what I love doing. Alafu nikiomba tu nikasikia ndani nikiambiwa toka kwa nyumba na uende. So nikashangaa, nikajua hiyo ni sauti ya Mungu. Nikashangaa, Mungu nataka niende wapi? Nikatoka nyumbani nikaenda.
Nikasikia sauti ikiniambia nenda Karen. Nikaanza tu kwenda Karen, nikaenda dadangu akanipeleka tukaenda Karen. Dadangu akaniambia tunaenda Karen kufanya nini? Nikamwambia mimi nasikia tu Mungu anasema tuende side pande za Karen. Tukafika Karen. Kufika Karen, gari kidogo ikapata hitilafu, tukaingia petrol station. So tukiwa petrol station nikasikia ni kama nataka kwenda kwa msalani, yani kwenda toilet. Nikafungu angalia kichwa juu nikaona Karen Hospital.
Oh.
Nikaona si nilizalia tu hapo, acha tu niende weze, acha tu niende tu hapa. Kuingia hivi nilicollapse kwa mlango.
Wa Karen Hospital.
Yes.
Are you serious?
Nilicollapse kwa mlango.
What?
Nikakimbizwa kwa daktari Dr. Kikonyo kwa ofisi, nikaanza nerves zangu zikaanza kufire wrong. Nikaanza kutoa machozi, mate na makamasi at the same time because my nerves were firing wrong.
What?
And then wakapima pressure ikakuwa 198. So wakaniletea dawa ndogo inaitwangwa ni dawa ingine ndogo ya heart pressure, mtu ako na heart problem atajua, ya kupeleka nini ndani.
Yeah.
So wanajaribu nikunywe, siwezi fungua mdomo, yani my nerves zili collapse.
Yeah. All right.
So nika collapse kabisa. Sasa naongeleshwa sisikii, si respond, like si respond.
What?
Ndo nikakimbizwa sasa kwa ICU, inaitwangwa the ile place anything happen, ile room iko kwa ICU, but it's, I don't know, it's called high dependency unit.
Yes.
High dependency unit.
HDU sasa.
Yeah, sasa but there's a certain room unawekwa in case of anything, uwekwe tu kwa machine immediately.
Yes. All right.
So nikawekwa kwa hiyo nini, nikazungukwa na nikazimia kabisa. Kufungua macho hivi nikaona, kuangalia juu nikaona sasa inasema 206. Mashine inasema 206.
Yes.
Nikarudi tena nikazimia tena.
Yes.
Kuamka nikapata yani nilikuwa nimedungwa dungwa mashindano, walikuwa wanajaribu kuingiza nini wani save, shindano inatupwa nje, like wako wanapata nerve, wako wanapata vein kuweka hizo vitu zote.
Ndio. Yes. Okay.
So hii nyimbo si hatujakuja kuentertain.
All right.
Tunaimba yale Mungu ametutendea. Naye Rose umejua pia alikuwa mgonjwa pia yeye at one time.
Yes.
Na sasa tukiwa kwa kifo hapo, kifo ikitutafuta sote wawili, Mungu ametupigania.
Yes. All right.
Na that's why mimi hata nikisimama hapa mbele ya watu unapata umbea sana, haini baby.
All right.
Kwa sababu ya yale nimepitia, yani haini na haini baby kwa sababu mimi niko uhai na sifu Mungu.
Nilikuona size 8. Hata juzi kulikuwa na umbea kweli. Hata wewe unaendelea tu. Ndio. Ndio.
Yani bora nina breathe. Niko uhai, watoto wangu akisema mam, naweza itika. Basi hiyo mimi hata Mungu mimi niko sawa. Yani hiyo ni umbe, hiyo yani ni vitu.
Mambo mengine yote.